Baada ya kasumba na maneno mengi mtaani juu ya tuhuma kuhusu maafisa mikopo kuchukua mali hususan samani za ndani za wadaiwa wao kwa nguvu, haya hapa ni majibu ya afisa mikopo wa kata ya Kashaulili Bwana Lefi Mang'ombe. Ni kweli mnachukua mali za watu kwa nguvu?
Amna, mali za watu hatuchukui kwa nguvu, ila tunaenda na taratibu na sheria ambazo zilizopangwa na serikali, umeona? Kwenda kufanyaje? Kwenda kuchukua dhamana za mteja.
Mnatoa elimu kabla hamjampa mwananchi mkopo?
Ndio, tunaanza kutoa elimu, umeona, kabla hatujampa mkopo, umeona. Tukishatoa elimu tunaangalia na kwa upande wetu sisi, umeona, vigezo vyetu. Huyu mteja anafanyaje? Ana vigezo vya kuchukua hela, na kama akiwa amelizia yeye mwenyewe, umeona, fanyaje, tunaweza tukampatia ipo huduma.
Nini mnafanya kati ya hivi viwili, kutoa elimu akishafika ofisini ama kuwafata mtaani kuwaelimisha watu wawe tayari wanaelewa kile ambacho wanatarajia kukifanya? Ya Mungu mengi, amepatwa maradhi labda akaugua ama akauguliwa na ile pesa akaiwekeza zaidi kwenye matibabu, mwananchi huyu ama mkopaji huyu akafariki, nyinyi mnachukua jukumu gani?
Aidha ikitokea changamoto, umeona, mkopaji akafanyaje, akaugua au akafariki, umeona. Kwa mfano kama ikitokea changamoto mteja ameugua, umeona, hilo deni tunaweza tukaongea naye tukakaa naye, umeona, tukaongea naye tukamwambia kwamba hilo deni fanyaje, ukipona hilo deni unafanyaje, unaweza ukalilipa. Aidha ikitokea mgonjwa amefariki, umeona, hilo deni tunaweza tukalisamehe. Kuna baadhi ya watu wanasomesha watoto wao, umeona, wanalisha familia yao vizuri, umeona, kupitia hizi huduma. Endapo ukiwa na mikopo sehemu nyingine, mara huku na huku, inaweza kuletea changamoto, umeona, na inaweza ikatokea misunderstanding, umeona, kati ya mimi, umeona, na mdaiwa wangu, umeona, na kwenda na kufuata sheria na taratibu zake, umeona, tukaenda kufanyaje, tukachukua dhamana, maana yake na pale unapoenda na, maana yake unapokuja ofisini lazima ufanyaje, kwenye fomu zetu lazima uandike dhamana ambazo
Na mdaiwa wako utaweka rehani.
utaweka rehani kulingana na kiasi ambacho ulichokuchukua.
Sasa kwa nini mchukue mali ili hali mtu anakupeni excuse kwamba atarejesha iko kiasi ambacho mnakuwa mnamdai? Sawa, anakiri kuwa anadaiwa, lakini anaomba muda kwa lengo la kukitafuta alete, lakini huwa mna opti kuchukua mali.
Cha kwanza umeona, huwa tuna yani katika pande zote kati ya mimi na mteja, umeona, huwa tunawasikiliza kulingana na changamoto na maisha ya jamii, umeona, huwa tunawasikiliza, umeona. Ikitokea mteja, umeona, sawa, tumeshamsikiliza, umeona, ikitokea hiza mteja kama ameshatupa muda mwingi, anatuambia tusubiri kwanza, tunasubiri, tunasubiri na hela yetu haifiki, umeona, na kati hela yetu ipo kwenye mfumo wa nini, mzunguko wa biashara, umeona, ni lazima tuende kwa viongozi, aidha kwa mwenyekiti, umeona, mahakamani kwenda kuchukua dhamana zake, ile hela yetu ifanyaje, iweze kurudi.
Sasa nini suluhisho ya haya ili wapate kukopa, wapate kuneemeka, lakini wasichukuliwe mali zao?
Aidha ukiona biashara yake ambayo haiendani na kiasi ambacho anachochukua, au biashara yani haikizi mahitaji yoyote kile na hela anayochukua, umeona, tunafanyaje? Mteja huyo anakuwa hana vigezo vya kufanyaje, vya kukopa, hana vigezo, umeona. Tunatoa huduma kwa watu ambao wenye vigezo maalum, ambapo wanaoenda taratibu zetu na kanuni zetu.
Naye Mr. Sylvester Mwashiuya, mtaalamu wa saikolojia ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nasaha Hub, alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Mr. Sylvester Mwashuya, ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Nasaha Hub. Kimsingi tunapozungumzia madhara kwa ujumla yanayotokana na changamoto ya mtu kuzidiwa na madeni, cha kwanza tufahamu mtu anayekopa au anachukua dhamana au amana ya kitu fulani, si kwamba unakopa kwa sababu whether una nyumba au kama una shida. Kimsingi unapaswa kukopa kwa sababu kama una uwezo wa kurudisha au kama unao mzunguko ambao unaweza kukupa hiyo faida. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi tumekuwa tukikopa pale tunapokuwa tumezidiwa, yaani whether mfumo wako wa kupata income umeshafika kwenye level ambayo huwezi tena kuendesha mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo badala ya kufanya mikopo kama sehemu ya kwenda kusupport kile kitu ambacho unakifanya ili kikuletee hiyo uwezo wa kufanya recirculation, matokeo yake tunachukua mikopo kwenda kutatua matatizo.
Unakuta kuna mtu anapitia labda maradhi au anadaiwa fedha au anadaiwa fee ya mtoto na changamoto za namna hiyo. Sasa kimsingi unapochukua mikopo kwenda kutatua matatizo ambayo hayana mahusiano na uzalishaji wa fedha hiyo, obviously ndio inapelekea watu wengi kudondokea kwenye changamoto kubwa ya msongo wa mawazo unaosababishwa na mikopo. Lakini pia jambo lingine ni watu kuishi nje ya uhalisia wao, kwamba lazima uwe na mipango inayoendana na uhalisia wako. Lazima useti malengo yako yanayoendana na uwezo wako. Unapokuwa na mipango ambayo haiendani na uwezo wako, maana unaanza kuilazimisha kuilisha mipango yako kwenye nguvu ambayo huna uwezo nayo. Ndio maana inamlazimu mtu mwingine kwenda kuchukua sasa resources za sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda sawa na ile mipango yake ya muda huo. Sasa fahamu kabisa unapokuwa unatumia fedha au resource ambayo haiko kwenye uwezo wako, maana obvious huwezi kuitafuta hiyo fedha kuja kuicompensate au kurudisha kwenye namna ambayo itakusaidia kufanya bila stress. Nafahamu pia mtu toni anayokwenda kukopa anaonyesha mipango na ile njia ya kumwaminisha anayemkopesha kwamba ana uwezo wa kurudisha hiyo fedha. Kwa yule anayekopesha anaanza kuwa na guarantee juu ya yule mtu aliyemkopesha, kwa sababu anajua ana uwezo wa kufanya feedback kwamba anaweza akalipa fedha hiyo. Na ndio maana inapofikia yale makubaliano ya kulipa yamefika, yule anayedai huwa hawezi kuwa na sababu tena ya kusubiri, kwa sababu mwanzo ulijicommit, ulionyesha uwezo na nafasi yako ya kuweza kufanya returning ya ile mikopo. Na ndio maana sasa nguvu anayoitumia kuja kuomba ile payback ya fedha yake lazima iwe kubwa, kwa sababu itakuwa na reflect uwezo wako wa mwanzo ambao uliwasilisha kwenye kukopa. Na ndio maana wengine wanaona kama kwa nini mtu anadaiwa kwa nguvu, kwa nini mtu anadai kwenye mazingira ya kutojali utu, na hiyo ni commitment ya mwanzo kwamba mtu wakati anaenda kukopa anakuwa na ile, anatoa ile assurance kwa yule mtu anayemkopesha kwamba ikifika muda fulani ni lazima nitarejesha, na nisiporejesha naomba fanya hatua hii hii na hii. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yule mtu ambaye anakopa mwanzo alikuwa anaona kama opportunity bila kuelewa kwamba inabeba wajibu wake, yani kwamba sio fursa tu, ila inahusisha wajibu wa kuweza kurudisha hiyo fedha. Na ndio maana sasa inapofikia amemaliza kutumia ile fedha ambayo alikopa au kumaliza au kutumia ile rasilimali ambayo aliikopa, anaanza kujiondoa kwenye wajibu. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba anahitaji hisani au anahitaji huruma, kitu ambacho ndio kimekuwa kikizalisha changamoto kubwa sana ya msongo wa mawazo, inapelekea changamoto kubwa ya watu wengine kufikia kwenye hatua mbaya zaidi. Kuna wengine wanapata bipolar, kuna watu wengine wanafikia hadi kwenye hatua ya kujiua na matatizo mbalimbali ya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi, ili kuepukana na changamoto hii, kitu cha kwanza lazima useti malengo yanayoendana na uhalisia wako. Kile kitu ambacho unataka kuachieve au unataka kitokee, lazima upime uwezo wako wa kuweza kukisaidia kutokea, kwa sababu hiyo itakusaidia kupanga mipango inayoendana na wewe. Haitakupa nafasi ya kuanza kutafuta fedha nyingi kutoka kwenye vyanzo ambavyo huna uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo unapopanga mipango inayoendana na uhalisia wako, unajisaidia mwenyewe kuepukana na madeni, lakini unajisaidia mwenyewe kuwa na madeni ambayo unaweza kuyalipa. Lakini kitu cha pili tunasema matarajio yabebe uhalisia, kwamba watu wengi wana matarajio ya kukua, wana matarajio ya kuwa wakubwa, wana matarajio ya kukua kibiashara, lakini je, yale matarajio yana uhalisia kiasi gani ili yaweze kukupa matokeo yale? Inawezekana kuna mtu unamuona leo ni ulisoma naye, ulikuwa naye, ni ndugu yako, amefanya kitu ambacho ameweza kufanikiwa na kustep up. Sasa inaanza kumfanya mtu mwingine ajione naye ana deserve kuwa kama yeye, anaanza kujiona kwenye nafasi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile inaanza kumsababisha asipime zile hatua zake, asione yale maendeleo yake binafsi kwa sababu anayalinganisha na mtu mwingine. Na ndio maana tunasema dhana ya maendeleo lazima ujipime mwenyewe, yani nilivyokuwa jana na leo na leo na kesho, mabadiliko yangu yakoje? Hiyo ndio maendeleo, sio ile dhana ya kusema mimi na John, John ana gari na mimi natakiwa niwe na gari, Ashura na nyumba natakiwa kuwa na nyumba. No, hiyo inaweza kupelekea kwenye changamoto kubwa ya madeni. Lakini kitu cha tatu ni mtindo wa maisha, kwamba lazima utengeneze mtindo wa maisha ambao unakuacha kwenye uhalisia, unakuacha kukubaliana na mazingira yako. Watu wengi wamekuwa wanaingia kwenye madeni kwa sababu wanaishi kwenye mitindo ya maisha ambayo haiwaachi kwenye uhalisia wao. Mfano, unaweza ukakuta mtu Kila weekend anataka ahudhurie party au anataka ashiriki kila sherehe inayokuja mbele yake au anataka kuhudhuria kwenye kila event inayotokea mbele yake. Matokeo yake anaanza kulazimisha kupata fedha kwenye mifumo ambayo sio kipato au sio uwezo ambao yeye anaweza kuwa nacho. Kwa hiyo
Ewe mwenyekiti, enyi wenye viti, wapeni ushirikiano maafisa mikopo pale wanapokuja kutoa malalamiko yao dhidi ya wananchi ama wakopaji wanaokuwa wanazungusha kulipa ama kupeleka marejesho yale ambayo yanakuwa ni wajibu wao kupeleka ofisini hapo baada ya kupewa mkopo na kushindwa kulipa. Mimi ni Edgar Mbigili, hii ni PHINU Media.